Ulichokiona hapa nataka kiwe siri yako, na ukisubutu kumwambia yeyote, hiyo ndio siku utakayovishwa sanda.
Mrs. Sogobo, na kuona mambo yako sio mabaya sana.
Sina baya.
Naona mtoto unazidi kung'aa, tunanawili.
Sio shida zangu wala nini.
Hata mimi naona brother anahudumia vizuri.
Hajalogwa kwa kweli.
Ah, kweli haina baya. Basi fanyeni mpango muoane na sisi tuka mpunyenye huo.
Sawa, usijali, soon tutaoana. Nyie wasimamia kucha tutawalika.
Sio suni tena mnachukuana mnaishi tu afu mnajifanya tumeoana. Ah ah. Natakuwa mfanye sherehe, mtuite majirani tule tufurahi. Hayo ndo mambo mazuri.
Mbona mila sawa na kutoa mchango au?
Kwani lazima kuchangia? Kuna wanaochangia na kuna sisi wale wa kujipenyeza, lazima utule.
Haya.
Sasa mchele wa shughuli unataka utunyime.
Kwa hiyo basi inabidi usubiri, kama upo kwenye mchango subiri, kama kwenye mchango haupo basi inabidi aende haraka haraka.
Hilo kusubiri hilo uongo. Nyinyi fanyeni mambo ya haraka haraka, watu tule tufurahi. Maisha ndio yanaenda hivyo. Sio tusubiri hadi lini? Sisi tunataka hadi mimi nihame hapa mtaani.
Basi naye mshawishi uliokuwa naye muoe.
Mimi nishaoa.
Kwa ndoa gani ya serikali?
Lakini nishaoa. Kwa hiyo na nyinyi fanyeni muoane.
Basi usijali na sisi tutaoana ya serikali.
Haya basi mimi natakia kila la heri.
Haya, wasalimie.
Haya.
Ai, nilichea kweli huyu.
Kwa jinsi unanihadisia shoga yangu, nyumba hata sio ya kukaa. Bora uame.
Hivyo unafikiri sijawahi kutamani kuhama humu ndani? Au sijawahi kujaribu kuhama humu ndani? Nishajaribu sana tu, lakini imeshindikana. Na usije ukajua labda peke yangu ndo napitia hizi changamoto. Yaani ni nyumba nzima, kwa kifupi wapangaji wote wa humu ndani tunapitia haya mambo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nishazoea. Kwangu mimi ni kawaida sana. Ijapokuwa nateseka, lakini nishazoea. Kwa sababu kutoka humu ndani ni ngumu. Unafikiri nitafanyaje nisipozoea?
Sasa nyumba gani ya kukaa? Mauzauza kila siku. Haulali. Maana usiku kama mchana, mchana kama usiku. Kwa hiyo matatizo kama hayo ndo yanazoeleka. Auishi kwa amani, haulali kwa amani. Moyo unaopo free tu. Sina hapa mimi naasa.
Doli, mimi naomba unisikilize kama nilivyokuambia. Pale sio sehemu nzuri. Sawa, utakuja, ila kitakachokukuta ni kitu ambacho hautotegemea katika maisha yako. Siwezi kukuruhusu ukaja pale kwa kweli.
Hivi unajua Mbega mimi sikuelewi kabisa. Mbona sasa hivi umebadilika? Mbona ukuwa hivi? Hebu niambie tatizo ni nini basi nikuelewe.
Najua itakuwa ngumu kunielewa, lakini pale sasa hivi ni kama vitani.
Muda wote bunduki mkononi. Siwezi nikakuruhusu uje pale. Na unawezaje kukuruhusu ukaja pale?
Hivi unajua Mbega, mimi mazingira yako yote najua. Kitu gani ambacho unanificha? Mbona mwanzoni nilikuwa nakuja tu vizuri, sasa hivi ndo umekuwa na mambo mengi. Basi niambie kitu gani?
Ni kweli unajua mazingira yangu. Yote unayajua. Sijakataa. Lakini hali ya mwanzo pale nyumbani na sasa hivi tofauti kabisa. Hali iliyokuwepo pale acha nipambane nayo mwenyewe mpaka pale itakapokaa sawa ndio nitakwambia uje. Ila kwa kipindi hiki nisamee bure.
Nachoona mimi tuende tukaangaike kwa waganga.
Dasuzi dadangu, hata mimi pia nakupenda. Asa asa sitaki nikikuona ukiingia kwenye matatizo ambao mimi mdogo wako tayari nishaingia. Hivi kajaribu mganga kashindwa, wewe na akili yako ya kawaida utaweza? Yaani kahangaika mtu ambaye anaishi porini anatumia mizizi, wewe na akili yako tu ya darasani unafikiri utaweza hiki kitu? Yaani naona kama vile ya mambo ungeniachia tu mwenyewe, tusije tukaingia wote kwenye matatizo, kwa sababu haya ni zuru, ni vitisho tu. Mimi nishavizoea. Mimi naona kama ungekaa tu mbali na hili jambo
Siwezi kuruhusu kuja.
Unajua mimi nimeshakuelewa.
Nisamee. Hapana, mimi
Mbega, wewe unitaki, unashindwa tu kuniambia. Na utakuwa kuna mwanamke umepata ndo anayekusumbua.
Doli.
Sasa sikia. Mimi asante sana. Nashukuru sana kwa upendo wangu wote niliofanya siku zote niliokupenda. Asante sana. Asante sana, nashukuru sana kwa unifanyia.
Doli.
Upendo wangu wote au wote niliofanya. Utaona nakupigia simu, utaona kitu chochote wala utaona nakutafuta Mbega. Asante sana. Endelea na wewe mwanamke wako.
Doli.
Asante sana.
Hebu Doli. Doli. Doli.
ukaniachia mwenyewe.
Huo mtihani mzito. Ila mimi nachoona ni mdogo wangu, mimi sitachoka kukusaidia na nitakuwa pamoja nawe bega kwa bega. Mganga mganga, mizizi mizizi, kuna na Mungu na kuna Qur'an. Sijui umenielewa? Kwa hiyo humu ndani hautakaa, lazima nikutoe. Haya sio maisha ya kuishi binadamu, haya kuishi mnyama kabisa.
Mimi naomba haya matatizo yangu niachie tu mwenyewe. Wewe ni rafiki yangu kama ndugu yangu, usiyaingilie. Natamani unisaidie, lakini unavyoyaingilia ipo siku nayo yatakukuta. Kwa bora yanikute mimi mwenyewe, na isitoshe mimi nishayazoea. Na swala la kunipeleka kwa mtaalamu achana nalo tu, kwa sababu mimi kwa mtaalamu nishaenda, kilichonikuta sina hamu ya kwenda kwa mganga.
Ndio hivyo bado nahangaika kutafuta. Ngoja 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 kwanza. Ngoja. Dada, mambo?
Oh, vipi?
Uko poa?
Poa, si wewe.
Da, mimi niko poa tu. Samani. Nilikuwa naulizia chumba, maana nimehangaika kweli kutafuta chumba. Sasa nilikuwa nataka nielekeze kama labda kuna sehemu una chumba au labda unajuana na dalali. Kwa hiyo nilikuwa naomba unielekeze.
Chumba.
Nilisikia mtaa huku nyuma huku kuna mtu anaitwa Adui. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ulizia utaelekezwa.
Sio mbali sana na hapa.
Sio mbali sana.
Asante dada.
Ah, karibu tena.
Aya, asante.
Nilipigwa na mtu anayenipiga simuoni. Kwa kifupi tu, hii nyumba sio ndogo. Ni nyumba kubwa sana na ni nyumba nzito mno. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa ushauri wako, lakini ikiwezekana naomba ujiweke mbali na hili, niachie mwenyewe kwa usalama wako.
Kwa kuacha mwenyewe shoga yangu sio kweli. Ila cha msingi mimi naondoka. Leo naenda kukaa nafikiria. Na wewe kaa ufikirie. Tujue tunafanyaje.
Unajua yaani nakusikitikia sana kwa sababu nakuonea huruma. Tena nakuonea huruma sana kwa mzigo unaotaka kuubeba. Kuubeba ni rahisi sana, ila kuuvua, kaa ukijua, ni kazi. Kwa hiyo naomba ili jambo kaa nalo mbali, na kama kuhusiana swala la kutoa roho yangu, ni vyema ikatoka roho ya mtu mmoja kuliko zikatoka roho za watu wawili. Kwani mimi nikipotea wewe utaendeleza familia? Unaonaje tupotee wote kwa wakati mmoja? Sawa, kwa sababu umeng'ang'ania mwenyewe, nimekuzuia, lakini hutaki kunielewa. Kitakacho kukuta usije ukaja ukanilaumu. Narudia tena, nimekuzuia, umekataa kunisikiliza. Kitakacho kukuta usije ukaja ukanilaumu. Tuondoke nikusindikize.
We Najma. Najma.
Nini?
Hebu njoo mara moja. Sisi tulikuwa nyumba kubwa.
Haya ndio maisha yetu. Wenyewe tushazoea. Kulala chooni kawaida, kuamka kwenye shimo la taka kawaida. Na ndio maana nikwambia mambo yangu naomba uniachie mwenyewe kwa sababu hautoyaweza.
Najma. Hivyo una akili timamu kweli kabisa? Yaani watu tumetokea nyumba kubwa na shauri kutokea kwenye libanda. Afu wewe unachukulia simple kabisa. Acha kujirahisisha maisha yako. Yaani maisha unarahisisha utafikiria ni kama shilingi 50 kwa sababu gani? Nisikilize Najma. Humu lazima nije kuhamisha na utaama. Utake usitake. Sasa ndio nateseka kama hivi ndugu yangu.
Dasuzi, wewe mwenyewe unaona. Tumeingilia mlango mkubwa, sasa hivi tunatokea huku. Yaani bado tu uogopi. Kwa nini haya mambo usiniachie mwenyewe? Mimi si nishakwambia nimezoea. Mbona unataka kujiingiza kwenye matatizo ambayo hayakuhusu? Bado nakupenda dada yangu. Haya mambo ni vyema ukaniachia mwenyewe. Nitamaliza mwenyewe. Hebu acha kujiingiza kwenye matatizo.
Hii kalogwa hadi akili.
Sawa. Acha niwe nimerogwa hadi akili. Mimi si nimerogwa hadi akili. Sasa wewe endelea kuyafuatilia. Wewe utarogwa hadi ubongo.
Nisikilize Najma. Wewe ndugu yangu. Tena mdogo wangu unaama.
Yaani lazima nikuhamishe. Huwezi ukakaa nyumba kama hii, nyumba mauzauza au matatizo. Siwezi nikakuachia mwenyewe. Wewe ni mdogo wangu. Nitapambana naye jino moja. Naondoka. Ila nitarudi kukuhamisha.
Sawa. Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu mwacha avunjike guu.
Wewe ndio utakayevunjika guu, sio mimi. Naenda, lazima nije kukuhamisha au Najma. Haya sio maisha. Wewe vipi? Yeye anachukulia simple tu jamani.
Dasuzi. Dasuzi.
Nini?
Huyu cha moto atakiona, subiri, ataacha mwenyewe.
Wenyewe. Odi wenyewe. Odi. Odi. Odi wenyewe. Habari za hapa?
Salamu.
Sogobo. Najma. Sogobo mwite Najma aje, kuna mgeni, njoeni wote.
Gani gani tena?
Njoeni huku huku.
Shemeji. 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 Shida nini? Mbona napitana kama tujuani? Kuna tatizo gani? Mbona sikuelewi?
Shemeji unaelewa. Yaani shemeji unaelewa kila kitu rafiki yako Mbega anavyonifanyia. Unaelewa kila kitu shemeji.
Shemeji, naelewa kitu gani? Mbona unanipa mafumbo? Shida nini? Hebu nieleze.
Shemeji rafiki yako, tatizo ni rafiki yako. Mbega siku hizi sijui amepata mwanamke, yani sijui amefanya, yani mimi anashindwa kuelewa shemeji. Mwanzoni nilikuwa naenda kwake freshi, lakini sasa hivi mara usije nyumbani, mara sijui nini, kila nikimlazimisha. Vipi tatizo ni nini mimi sielewi shemeji. Afu na nyie mnanificha mimi.
Shemeji, katika swala la Mbega kuwa na mwanamke, naomba nikuondoe hofu. Kwa rafiki yangu mimi ninavyomjua, akiwa na mwanamke mmoja hawezi kuwa na mwanamke mwingine, labda waachane. Kwa hilo mimi namtetea Mbega. Lakini Mbega mimi nakumbuka mara ya mwisho nimeongea naye wiki iliyopita. Nilitaka niende nyumbani kwake, akaniambia usije nyumbani kwangu kuna matatizo. Nilijaribu kumchunguza na matatizo, kumuuliza na matatizo gani, akaniambia kwamba nyumbani kwao pale kuna mauzauza kila siku, mauzauza. Sio, umenielewa shemeji yangu?
Shemeji hicho kitu sio kweli.
Mauzauza hayo yaanzie leo, wakati siku zote nilikuwa naenda. Hayo mauzauza tu yaanzie tu ghafla. Alafu vitu ambavyo hata haviingia akilini shemeji. Nyie mnanificha mimi sawa shemeji, asanteni sana. Yaani asanteni.
Shemeji mimi.
Mimi nitaanzisha maisha yangu mapya, sitowahitaji tena. Ila asanteni wewe na rafiki yako, mwambie na rafiki yako. Asante sana, nashukuru sana shemeji. Mimi sitoweza shemeji, asanteni sana. Mwambie na rafiki yako, asanteni, nitaanza maisha yangu mapya.
Shemeji.
Mimi sitoweza.
Shemeji unanitia ubaya bure tu. Mimi shemeji, Doli. Doli. Haya.
Habari zenu?
Salama.
Oh, samahani, naulizia chumba.
Mwenye nyumba hayupo.
Sawa, chumba kipo?
Kipo.
Kodi anachukuaga shilingi ngapi kwa mwezi?
Kwani nyinyi mnalipaga shilingi ngapi?
Si kama unaolipa wewe.
25,000 kwa mwezi mmoja.
Na anachukuaga kuanzia miezi mingapi?
Anachukua tu yoyote kakaangu.
Nitalipa kodi pia nitampa.
Kakaangu, mimi naona kama vizuri utapokuja kesho kuangalia chumba, hiyo pesa ukampatia mwenye nyumba, kwa sababu mwenye nyumba mwenyewe hayupo. Sisi ni wapangaji tu hapa.
Haina shida hata kama mwenyewe hayupo. Mimi nitalipa.
Sio vizuri sana kulipa chumba hujakikagua.
Yes. Hiyo sio shida kwangu. Ili mradi ya kuwa chumba kipo.
Kachukua hela ile.
Uchukue hela wewe.
Sisi mkachukue.
Basi ndo mwanaume, nenda.